رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وافتح لنا أبواب الفهم يا كريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم نور قلوبنا بالعلم، وارفع أذهاننا عن درجة الوهم، وحل أخلاقنا بالحلم يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah leo darsa yetu itakuwa tukizungumzia al-isti'anat, mambo ya kutaka msaada na ahkami zake ziko namna gani. Na kabla ya hizo tusome zile za jana tulizokuwa tukizungumzia, masala ya kumzika maiti na mengineyo. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Al-isti'anatu, kutaka msaada, arba'u khisalin, ni mambo mane. Mubahatun, ni halali, wa khilafu al-aula, na kinyume cha bora zaidi, wa makruhatun, na makruha, wa wajibatun, na wajiba.
Falmubahatu, ya halali, hiya nayo taqribu lmai, ni kuyakurubisha maji. Wa khilafu laula, na kinyume cha bora zaidi, hiya sabu lmai, ni kumimina maji, ala nahwi lmutawadhii, juu ya mfano wa mwenye kutawadhi. Walmakruhatu, na iliyokirihishwa, hiya nayo liman, ni kwa yule ambaye yaghsilu a'dhaahu, yuwaosha viungo vyake. Walwajibatu, na ya lazima, hiya nayo lilmaridhi, ni ya mgonjwa, idha inda alajzi, wakati wa kuemewa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Alisti'anatu, kutaka msaada, arba'u khisalin, ni mambo mane. Mubahatun, ni ya halali, wa khilafu al-aula, na kinyume cha bora zaidi, wa makruhatun, na makruhu, wa wajibatun, na lazima. Falmubahatu, ya halali, hiya nayo taqribu lmai, ni kuyakurubisha maji. Wa khilafu al-aula, na kinyume cha bora zaidi, hiya nayo sabu lmai, ni kuyamimina maji, ala nahwi lmutawadhii, juu ya mfano wa mwenye kutawadhi. Walmakruhatu, na iliyokirihishwa, hiya nayo liman, ni kwa yule ambaye yaghsilu a'dhaahu, yuwaosha viungo vyake. Walwajibatu, na ya lazima, hiya nayo lilmaridhi, ni ya mgonjwa, inda alajzi, wakati wa kuemewa. Someni hizo,
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Al-isti'anatu, kutaka msaada, bi arba'i khisalin, kwa mambo manne. Mubahatun, halali, wa khilafu aula, na kinyume cha bora zaidi, wa makruhatun, na makruha, wa wajibatun, na wajib. Falmubahatu, basi ya halali, hiya taqdimul ma'i, ni kukurubisha maji, wa khilafu aula, na kinyume cha bora zaidi, hiya sabul ma'i, nayo ni kumiminia maji, ala nahwi almutawaddi, juu ya mfano wa mwenye kutawadha. Walmakruhatu, na yenye kukarihishwa, hiya nayo liman, kwamba yaghsilu a'dha'ahu, yaosha viungo vyake. Walwajibatu, na wajib, hiya nayo lilmaridhi, kwa mgonjwa, inda al-ajzi, wakati wa kuemewa.
soma tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Al-isti'anatu, kutaka msaada, bi arba'i khisali, kwa mambo manne. Mubahun, ya halali, wa khilafu al-aula, na kinyume cha bora zaidi, wa makruhatun, na makruha, wa wajibatun, na wajib. Walmubahu, basi ya halali, hiya nayo taqribul ma'i, ni kukurubisha maji, wa khilafu al-aula, na kinyume cha bora zaidi, hiya nayo sabul ma'i, ni kumimina ala nahwi al-mutawaddi, juu ya mfano wa mwenye kutawadha. Walmakruhatu, na yenye kukarihishwa, hiya nayo liman, kwamba yaghsilu a'dha'ahu, huosha viungo vyake. Walwajibatu, na wajib, hiya nayo lilmaridhi, kwa mgonjwa, inda al-ajzi, wakati wa kuemewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Alisti'anatu, kuzengea msaada, arba'u khisalin, ni mambo mane. Mubahatun, ya halali, wa khilafu al-aula, na kinyume cha bora zaidi, wa makruhatun, na makruha, wa wajibatun, na lazima. Alisti'anat, mlango tunaosoma leo ni hukumu za mtu kutaka msaada, haswa katika mambo ya kutawadhi. Mlango tunaosoma leo ni hukumu za mtu kutaka nini? Msaada, haswa katika masala ya kutawadhi. Wakati mwingine kumsaidia mtu katika kutawadhi huwa ni mubaha. Mubaha maana yake ndani hakuna thawabu wala hakuna madhambi. Ukimsaidia mtu hakuna thawabu, hakuna madhambi. Hiyo ndio maana ya mubaha. Wakati mwingine kumsaidia mtu ni khilafu al-aula, Ni kinyume cha bora zaidi. Nini maana ya kinyume cha bora zaidi? Maana yake ni kwamba kuifanya ni sawa na kutoifanya ni sawa, lakini usipoifanya itakuwa ni bora zaidi. Hii ndio maana ya khilafu al-aula. Kuifanya ni sawa na kutoifanya ni sawa, lakini kutoifanya itakuwa ni bora zaidi. Wa makruhatun, na wakati mwingine huwa ni makruha. Makruha maana yake nini? Makruha kidogo yakaribiana na khilafu al-aula, lakini yatafautiana mahali pamoja. Wakati mwingine kumsaidia mtu au mtu kutaka msaada ni makruha. Maana yake kufanya kumsaidia ni sawa na kutomsaidia ni sawa, lakini kutomsaidia ni bora zaidi. Hii na khilafu al-aula yatafautiana kuwa hii makruha ikiwa hutomsaidia kwa ajili ya kufuata amri utapata thawabu. Tofauti ya khilafu al-aula na hii makruha ni hiyo. Makruha ikiwa hutomsaidia imtithalan kwa ajili ya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume utapata nini? Utapata thawabu. Kisha ya mwisho na ya nne ni wajibatun. Kuna isti'ana nyingine ni lazima umsaidie mtu. Tutasoma kila moja na maelezo yake kulingana na alivyotuandikia mwenye kitabu. Asema falmubahatu, isti'ana ambayo ni mubaha. Falmubahatu, isti'ana ambayo ni mubaha, ni halali, ni halali. Tumesema mubaha ni ipi? Kumsaidia ni sawa na kutomsaidia ni sawa. Asema hiya taqribul ma'i, ni kuyakurubisha maji. Hiya taqribul ma'i, ni kuyakurubisha maji. Mtu akakwambia niletee yale maji nitawadhi, niletee yale maji nitawadhi, hiyo ni isti'ana, wataka msaada kwako. Kwa hivyo wewe kumletea yale maji ili atawadhi ni mubaha. Ukimletea ni sawa na usipomletea vile vile ni sawa. Si imeeleweka hii ya kwanza. Ya pili, wa khilafu al-aula, na kinyume cha bora zaidi, hiya sabbu al-ma'i, ni kumimina maji ala nahwi al-mutawadhi'i, juu ya mfano mwenye kutawadhi. Mtu akiwa yuwatawadhi, sunna ni yeye mwenyewe ashike jagi. Kwa mfano ni kwenye birika letu hili, mtu kama yuwatawadhi ni sunna yeye mwenyewe ateke maji ajimiminie maji. Tofahamiana. Mtu akikwambia nisaidie, isti'ana hiyo, tumesema al-isti'anatu arba'a, si ndio? Mtu akikwambia nisaidie, yeye ni wewe wamiminia maji, yeye aosha tu, hiyo ni khilafu al-aula. Nini maana khilafu al-aula? Naam, kufanya na kutofanya ni sawa, lakini kutofanya ni bora zaidi. Kwa hiyo mtu akikwambia nimiminie maji, mimi nitaka ni bane, miminie maji nitaka nioshe uso, hiyo ni khilafu al-aula. Mwache ajimiminie mwenyewe, tofahamiana, kisha ajioshe mwenyewe. Tofahamiana mashekhe. Mfano wake ni huo, mtu ataka wewe pale birikani wateka maji na kummiminia, yeye ndio aoshe uso, aoshe. Wewe kazi yako ni kummiminia maji tu, na baadhi ya watu hufanya, si ndio? Hilo ni khilafu al-aula. Lau utamwachia mwenyewe ajifanyie mwenyewe yale mambo, ni bora zaidi kuliko wewe kumfanyia. Hadhir ya shabab. Ya tatu, wal makruhatu, na makruha. Tulisema makruha ni ipi? Aha. Kufanya na kutofanya ni sawa, lakini ukiacha kwa ajili ya kufuata amri, ukiacha kwa ajili ya kufuata amri utapata nini? Thawabu, itakuwa ni bora zaidi. Wal makruhatu, na makruha asema hiya nayo liman yaghsilu a'dha'ahu, ni kwa yule anayeosha viungo vyake. Yule wa kwanza ambaye ni khilafu aula, yeye ametaka umiminie maji tu. Kuna yule mwingine wewe amimina maji na kuachia mkono wa usugua mkono wake, iwatawadhi hivyo sawa.
Wewe mimina maji na nkumnyoshea mguu, wewe ndio umuoshe mguu hivyo, ankuwekea kichwa, ankuwekea uso, umuoshe uso. Tufahamiana? Hii ni nini? Ni makruha, sawa. Manake lau mtu atakwambia umfanyie hivyo, ukaacha kumfanyia imtithalan, kwa ajili ya kufuata nini? Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata nini mashekhe? Utapata thawabu. Ya mwisho, walwajibatu, na wajiba, hiya lilmaridhi. Wajiba ni ipi? Wajiba ni ile ambayo kwamba ukimsaidia mtu ni lazima umsaidie. Lao hukumsaidia utapata madhambi wewe. Sasa mtu akikwambia nisaidie, ukakataa kumsaidia, wewe ndio utakayepata nini? Madhambi. Asema walwajibatu, na wajiba, hiya nayo lilmaridhi, ni ya mgonjwa, inda alajzi, wakati wa kuemewa. Sasa mtu hawezi kuyafuata maji, maji yako pale na yeye yuko hapa, hawezi kutembea, kama niletee maji nitawadhi. Wewe usipomletea maji utapata madhambi, kwa sababu sasa hiyo ni wajiba. Tofahamiana? Mtu amekwambia siwezi kujimiminia maji, nimiminie wewe maji, na ukimwangalia hali yake ni mgonjwa, usipomiminia maji utapata madhambi, kwa sababu hiyo ni wajiba. Mtu amekwambia bana, mimi siwezi kujimiminia maji wala kujisugua viungo, na mimi nataka kuswali, ukamkatalia, utapata madhambi, kwa sababu hiyo nini mashekhe? Hiyo ni wajiba. Kwa ufupi, zile zote tatu tumesoma ya kwamba isti'ana kuna mubaha, isti'ana kuna khilafu al-aula, isti'ana kuna makruhu. Hizi zote tatu hubadilika zikawa ni wajiba ikiwa anayetaka msaada kwako ni mtu ambaye ni mgonjwa. Ikiwa mtu ni mgonjwa hubadilika ikawa ni lazima umsaidie kwa hali kama ile. Niletee mchanga, nataka kutayammam, na umemwona ni mtu hawezi, utakwenda utamchukulia mchanga, utamletea kama ni maji. Siwezi kutayammam bana, nitayamamisha. Ni mtu kwa mfano amepigwa na baridi mwili mzima, tujalie ni mtu amepigwa na baridi, kuna ile alfalijun nisfi au ashalalun nisfi, pengine mtu baridi yake imempiga nusu ya mwili tu. Mwenyezi Mungu atupoze na maradhi hayo. Pengine mtu baridi yake imempiga nusu ya mwili, angalau mkono huu aweza akala, aweza akafanya hivi, lakini kuna yule ambaye kwamba amepatwa na ile ashalalul kulli, mwili mzima umepooza. Sasa mtu kama huyu, wewe utarajia mwili mzima umepooza, atakwenda kufuata maji kweli? Ataweza kutawadha kweli? Atakwambia nisaidie, ukikataa kumsaidia utapata nini? Utapata madhambi. Simefahamika hizi? Tumesoma kidogo kwa sababu mlango unaofuata ni mlango wa zaka, na nataka huu mlango tuuanze kivyake vyake peke yake ndio tuende mbele. Pengine kuna mushkili katika mtu tunasoma leo. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.